Karibu Tuzo Online.
Karibu sana tutazame mambo 10 ambayo mchambuzi wa soka kutoka Azam TV Ally Kamwe ameweza kuyatazama kwenye mchezo wa hii leo, Simba dhidi ya US Gendarmerie, mchezo ambao umeweza kukamilika kwa Simba kuondoka na ushindi wa mabao 4-0. Ally Kamwe anasema jambo la kwanza, this is Simba. Wow, just wow. Kibabe kikubwa, mnyama Simba anatimba robo fainali ya kombe la CAF. Jambo la pili, sahau kuhusu heshima, sahau kuhusu rekodi. Muda huu akaunti ya benki ya Simba inasubiri bonus ya dola za Kimarekani zaidi ya milioni 800 za Kitanzania, klabu kubwa yenye malengo makubwa. Jambo la tatu, tumezishuhudia Simba mbili tofauti ndani ya dakika 90. Kwa nini? Kipindi cha kwanza Simba iliongozwa na presha kubwa kwenye vifua vya wachezaji. Kipindi cha pili timu ikaongozwa na kwa akili kubwa kichwani, mabao 4 yakapatikana. Jambo la nne, kwa nini presha? Huu ulikuwa mchezo wa maamuzi, ni kama kila mchezaji alipania kufanya jambo kwa ajili ya Simba. Hii ikazaa binafsi na kukosa utulivu kwenye eneo la mwisho, na hii ndio sababu walipiga mashuti 11 lakini on target ilikuwa moja tu. Jambo la tano, nafikiri kuna kazi kubwa ilifanyika vyumbani wakati wa mapumziko. Saikolojia za wachezaji ilirudi mahala pake, uchoyo ukapungua kwenye eneo la mwisho na kila mmoja akarudi kucheza kwa ajili ya timu. Jambo la sita, Gendarmerie walikabia kwenye mid block lakini hawakuwa compact kabisa. Situation za 1 vs 1 zilikuwa nyingi kwa Morrison. Tactical, Pablo alikwenda uwanjani na mpango sahihi. Kama utulivu ungepatikana mapema, mechi ingeweza kumalizika mapema. Jambo la saba, Morrison, what a player. Katika matukio makubwa anakupa thamani yake kiwanjani, mikimbio yake, ubunifu wake, uwezo wake wa kuona pasi sahihi kwenye eneo la mwisho uliwapa wakati mgumu sana mabeki wa Gendarmerie. Jambo la nane, yule Adebayo mtu wa maana sana. Simba wakitaka kujua ubora wake hawatakiwi kwenda YouTube, wamuulize tu Onyango. Mikimbio sahihi, uwezo wa kupiga, what a player. Jambo la tisa, nilipenda sana fighting spirit ya wachezaji wa Simba, wanastahili pongezi kubwa. Kuna faida pia wako nayo kwenye uzoefu wa mechi za kimataifa. Hata pale bahati ilipoonekana haiko upande wao, bado walitulia sana. Jambo la 10, hongera pia kwa mashabiki wa Simba, mchango wao umeonekana, vibe la maana sana na vitochi tumeviona. NB, hakuna namna, tumshukuru rais kwa Simba. Unaweza kutuambia jambo gani ambalo umeliona Ally Kamwe hajalisema? Tuambie kwenye comment section hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa.